Tulikuona wakati ambapo kulikuwa na maandamano ya Gen Z, that was around in June, na ulikuwa very vocal then, alafu all of a sudden ukaamua kubadilisha your stand.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
What really happened? Manake ukisikiza the Gen Z juzi kwanza walikublash sana kwenye ile podcast ambayo ulienda, na wakasema kwamba why is this podcast hosting Kasmuel?
Naam. Naam.
Hata sijui pia sisi kama watatu blush, but anyway we are ready for it.
Naam.
Sisi ni we are a media house and you know we have to give without biasness tufanye hii kazi.
Naam. Ndio. Ndio.
So what really happened?
I think unajua wakati mwingi sasa nitajibu swali lako nikirudi nyuma kutoka ulilouliza sasa hivi nikirudi katika yaliyojiri.
Yes.
Kuna watu ambao kazi yao tu ni wako invested in cancel culture. Unapata kwamba kuna hao watu katika mitandao walikuwa wanafikiri kwamba hao ndio watakuwa viongozi na ni kama hawakuibuka walivyofikiria. Sasa upata kwamba haya mambo ya kila wakati wakisema cancel, unajua podcast hiyo, for example nilipokwenda walikuwa na subscribers au wamefika 100,000 na hata beyond hiyo cancellation bado unapata kwamba channel ilikuwa. So kuna ndio kuna utata, kuna wivu pia na pia, lakini pia naelewa kuna watu ambao hawakuelewa nilichofanya kwa sababu mimi nilikuwa katika kipaumbele na watu wengi ambao sasa hivi unaona kwamba wanapatiwa credit ama unapata kwamba wanasifiwa ni watu ambao hawakuwa katika kipaumbele chetu hicho.
Okay. Okay.
Na kuna wengine kwa sababu maandamano tuliyofanya, nakumbuka ya mwisho niliyosema kwamba itafanyika na nilikuja hapa tu studioni, I think Spice, ilikuwa tarehe 9 Agosti.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tumetoka kufanya yale maandamano ambayo watu wananiona wakisema naruka viunzi nikiingia pale Nation Media.
Yeah. Ukiingia Nation Media Group, yes.
Baada ya maandamano hayo niligundua kwamba itakuwa vigumu sana, na mimi nilikuwa nachukizwa kabisa nikiona kwamba kila wakati tunapoenda maandamano, unajua maandamano ya wiki ya kwanza mwezi wa Juni, hiyo ilikuwa maandamano ya tarehe 18 kama sijakosea. Maandamano ya wiki hiyo yalikuwa maandamano ambayo yalikuwa na amani, hatukupoteza hata maisha moja. Nakumbuka tu labda ni mtoto mmoja alipigwa risasi na mambo haya sasa akaanza kunikera. Nikagundua kwamba kunao watu ambao tulikuwa nao katika kipaumbele katika maandamano haya ambao hawakuwa wanafanya maandamano haya kwa kweli.
You have names ya hawa watu?
Ndio, nina majina.
Okay.
Nina majina na I think in due time nita reveal, kwa sababu mimi huwa naamini kwamba I don't have to nini anybody unheard.
Ambao wao ndio walikuwa katika kipaumbele ya kusema kwamba wanataka kuwa leaders wa Gen Z ama?
Hata si hawakuwa wanasema hivyo. Ukiona kwamba walivyokuwa wanaendesha malumbano katika mtandao, unaona kwamba walikuwa wanataka iwe tu ni hao, for example, ama mtataja majina for example. Kitu kingine kilichonikera ni kwamba unapata watu, nitakwambia, unapata watu.
Nani kina Morara Kebaso? Because Morara Kebaso tulikuwa naye juzi hapa na akasema kwamba yeye ni leader pia wa the Gen Z.
Naam. Mimi sijaisema mimi ni leader wa Gen Z.
Okay.
Mimi tu ni one of the young voices ambao wali emerge kutoka kwenye streets. Hiyo movement ya Gen Z nayo ilikuwa leaderless. Na hata sasa utapata kwamba yes, hata akisema kwamba yeye ni leader, bado watu wanamkataa. Watu wanasema wewe hutuzungumzii.
Sasa
Wacha tu nimalize kujibu swali hilo nililoulizwa. Kulikuwa na watu ambao kazi yao ilikuwa tukutia pressure na hawatokei.
ndio.
Mimi kama nitasema, na ndio maana nilikuwa na ukiniona nazungumza kwa ujasiri kama huu, unasema kwamba hakuna mtu anaweza kujitokeza aseme kwamba nilikupa pesa ufanye kazi hii na hukufanya. Lakini kuna watu ambao walipokea hela na hela hizo walizipokea wakisema kwamba wanaenda kupanga maandamano, na ikafika wakati nakumbuka Agosti mwezi wa 8 tarehe 8 nikasema kwamba haya ndio maandamano ya mwisho ambayo nitaongoza.
So hela ilitoka.
Hela ilikuwepo. Hata mimi nitakupa example for example, kwa mfano mtu kama Miguna alinitumia money order. Alinitumia money order ya shilingi 15,000.
Okay.
Ya kazi gani?
Alinitumia tu kwa, unajua wakati huo kuna political exposure na sijui nini nini. Lakini kitu kiliniambia nisichukue pesa hiyo. Sasa hiyo money order sijawahi kuiclaim kwa sababu watu kama hawa ambao hawako nchini wanataka sisi tuzidi kwenda maandamano.
Is there proof that you didn't claim the money, Kasmuel?
Wanatuambia yes, Wewe wamjua Miguna, na hata nilikuwa na exchange na yeye online.
Okay.
Nikamwambia pesa yako ulinitumia, enda kaichukue.
All right.
Yeye ni mtu ambaye ni very petty na anaweza kusema oh but I sent you, na unaona ilikuwa received.
Yeah.
Hakuna, niko na nini, niko na evidence ni receive, lakini collection, kwa sababu hata akisikia hivi nataka basi kama na wahadaa wa Kenya, kama na wahadaa wa Kenya basi aweke proof kwamba nilichukua pesa hiyo.
Uko na evidence? Yeah. Anasikiza.
Okay.
Kuna watu wengi ambao, na ndio maana nilikuwa nasema watu wafanye audit kwa wale ambao wanasema kwamba ni viongozi, kwa sababu hatuwezi kuwa kwamba Sisi pia tunasema tunataka kupigana na jitu hili ambalo ni bad governance, lack of accountability, ufisadi. Kisha sisi tunafanya tu tabia hizo hizo zenye hao mabepari wanafanya. Kama ni corruption, sisi tunazo corruption. Kuna watu ambao walipotea na hela za mobilization. Sisi pia tukisema kwamba serikali inafanya opulence, tunapata kuna watu wengine kazi ni kununua magari, kufanya mambo, contributions, vitu ambavyo vinaendelea kuwatapeli Wakenya.
Ndio.
Sasa mimi nikasema kwamba
And you know these things have not stopped, Kasmuel.
they have not stopped, lakini sisi pia tunaziendeleza.
Yeah.
Sisi ambao tulikuwa katika upande wa kushoto kisiasa, unapata kwamba hizi forces ni corrupt tu kama hizo forces ambazo ziko katika kulia. Uzuri ni kwamba unapata walio katika kulia, the alleged right wing politicians, hao angalau ni wangwana, hata kama wanadanganya tunajua tu wanadanganya na hawaogopi kusema wanatuhadaa. Sisi tunashinda tukisema, kama example nyingine, watu walikuwa wamesema kwamba hawatakutana katika embassies, hawataenda. Mtu kama for example ndugu yangu Morara, mara ya kwanza nilikutana naye ilikuwa katika embassy moja. Na hiyo ni wakati kwamba watu walikuwa wamesema sijui hatuta nini nini na serikali za nje. Kwa hivyo mimi kujiunga na chama kubwa cha ODM.
Yeah.
Kabla kujiunga na chama, tunakuja hapo Kasmuel, you are on record ukisema kwamba Ruto must go.
Naam, naam, naam. Yes. Naam.
You are on record.
Ndio hapa hata nilikuwa nataka kuuliza swali hilo.
Mimi niko on record, hata wachana na Ruto must go.
Yeah.
Nilisema mambo mengi sana kuhusu
Ulisema mambo mengi
Yeah,
huyu rais.
na
but we are coming to that.
Yes.
kando na kusema kwamba Ruto must go.
Naam.
Hivi kufikia sasa Kasmuel, watu wanauliza wewe ni mwanasiasa? Umejiunga na siasa?
Nimejiunga na siasa ndio.
Aya, umejiunga na siasa.
Naam.
Tukiangalia madaftari yetu, ulitoa kauli tarehe 15 Juni 2024 na ukasema ya kwamba wewe hauna mipango ya kujiunga na masuala yote ya kisiasa, na nitanukuu uliyoyasema.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Ulisisitiza ya kwamba hautajiunga na michezo ya kisiasa ukisema ya kwamba mint your money, chant your slogan, but leave me out of the theatrics and focus on real issues. Leo wewe ni kiongozi wa chama cha ODM Youth Leader.
Hiyo lakini naam, hiyo
Yapi gani amebadilika kwa muda?
hiyo ni manukuu hayo kwanza ni a very recent utterance. Nilikuwa nazungumzia mmoja wa wanaharakati ambaye ndio anafanya kazi nzuri, lakini alienda katika televisheni, alienda katika runinga na akanizungumzia vibaya. Kisha baadaye mimi pia I think wiki iliyofuata nilialikwa na nikasema kwamba huyu niliyekuwa nina, kwa sababu hiyo nilisema pale Twitter, niliyekuwa na nukuu nilikuwa nasema afanye hayo, asijui atengeneze pesa yake, lakini aniache katika nini hizo.
Ndio.
Ni mmoja ambaye wa watu ambao waliiba hela ambazo zilikuwa meant for mobilization. Ndio.
All right.
Ndio, anafanya kazi nzuri sikatai, lakini kuna wakati ambao alitoroka na hela za mobilization, na nimekuwa nikisema kwamba kama anafikiria na danganya wa Kenya anipeleke kotini. Niko tayari ku prove.
Lakini sasa ukisema ya kwamba sisi kama vijana ama Gen Z we are faceless, hivi sasa wewe si ndio uso wa chama cha ODM upande wa vijana?
Naam. Naam. Ndio, nitakueleza. Nitakueleza. Wakati ambao tulikuwa katika maandamano tulikuwa tumesema sisi ni leaderless, sisi ni partyless, sisi ni tribeless, kwa sababu mara kwa mara viongozi walioibuliwa katika walioibuka hawakukuwa wanayazungumzia maslahi yetu.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wametumika kutugawanya, wengine walikuwa wanaenda kuchukua pesa. Tukasema kwamba ili tuweze kuji-insure from such things,
Ndio.
Yes.
tutafanya hivi, tutahakikisha kwamba hatuwezi sema kwamba huyu ndiye kiongozi wetu.
Okay.
Tukasema kwamba tuko tribeless kwa sababu kwa muda mrefu kabila zetu zimetumika kutugawanyisha.
Ndio.
Na unavyoona hata siasa ya nchi inavyoendelea sasa hivi, unaona kwamba kuna watu ambao wanajaribu kuendeleza siasa za kikabila. Tulisema kwamba tulipokuwa tunataka ile finance bill iondolewe, tulikuwa tunasema hatutaki ukabila. Tunajua kwamba Kenya ina kabila mbili tu, walio na hela na wasio na hela, the haves and the have nots.
Yeah.
Tukasema kwamba hatutakubali kuwa divided katika tribal lines. Tukasema kwamba tuko partyless kwa sababu vyama vingi vilivyokuwa, wapata kwamba tukiweza kujiaffiliate na vyama, watu hawatakuwa na huo umoja, tutakuwa tunaenda huko. Lakini fast forward, sisi tulipokuwa katika kipaumbele cha maandamano, kulikuwa na a young group of people, kwa sababu kumbuka sisi pia movement yetu ya kiGen Z ambayo sijui watu wengi wanashinda wakisema niliondoka, bado nazidi kutetea haki za watu hata katika chama chetu cha ODM. Tulikuwa tumesema kwamba sisi tunataka kupigania kuimarisha demokrasia, kuimarisha uhuru wa speech na uhuru wa assembly, wa kukutana na kongamano.
Yeah. Yeah. And I've seen it is one of the agendas kwa ile 10 point.
Ndiyo, katika 10 point agenda ambayo ililetwa katika MOU tuliyoisahihisha, kuna vijana ambao walijitokeza wakasema kwamba wanataka kuanzisha chama.
Yes. Yeah.
Vijana hao tuliwa cancel na tukawaambia waondoke hapa, na vijana utapata kwamba sasa hivi hawazungumzii masuala ya kisiasa. Tuliua karibu viongozi 6 sisi wenyewe kwa wenyewe. Kisha mambo yakaendelea, tukaenda tukafanya maandamano. Maandamano ya mwisho yalikuwa Agosti tarehe 8, ambayo yalikuwa maandamano magumu sana. Hapo ndio niliona kwamba serikali ilijaribu, polisi walijaribu kuniua mara 4.
Ndio.
Na inaonekana na watu wakaanza kucheka, kutengeneza vichikinyi wakisema kwamba oh, huyo ni mruka viunzi, angefaa aende katika Olimpiki. Baada ya hapo kufikia Agosti tarehe 8 bado hakukuwa na chama. Kisha tunamaliza Agosti, mwataka kuniambia mimi nijiunge na chama cha Inject? Watu wa Kenya wakaanza kusema kwamba hiki ndio chama tumechagua, sasa tunataka wewe uende ujiunge. Na ukikuwa nauliza chama hiki kilikuwa wapi?
Yeah.
Mbona wakati sisi tulikuwa katika maandamano hamkuwa mnasema tuunde chama? Aliyeunda chama hii ameunda na itikadi ipi? Kwa sababu mimi napenda itikadi, lazima kuwe na usawa, lazima kuwe na haki, lazima kuwe na haya mambo ya social inclusivity.
All right.
Sikuwa naelewa chama.
Okay.
Unapata kwamba chama, party leader, chairman wote walikuwa katika darasa moja, na hawa watu hawakuwa katika kipaumbele. Nikasema kwamba kama nitajiunga na chama, lazima nijiunge na chama ambacho kimeonyesha kwamba kitapigania haki za wananchi miaka nenda miaka rudi. Chama cha ODM kimefanya hivyo miaka miongo miwili sasa, miaka 20 coming to this year.
All right. Yeah.
Sasa kama watu wengine, movement ambayo haina demokrasia ni movement ambayo singetaka kuwa, kwa sababu pia watu walianza ukabila hapo, watu wakaanza kuniita mambo ambayo siwezi sema on air.
All right.
Tribal slurs nilizopata hapo katika nilipotangaza msimamo wangu yalikuwa mambo mengine machache magumu sana.
Yeah, we saw that on social media, Kasmuel. I'm still coming back to my question.
Ndio. Yes, yes.
Ya kwamba you are on record kusema Ruto must go.
Naam.
Yeah.
There's a press conference ambao of course hajaenda bado.
Ndio.
Ruto is still here. He's still the president.
Ndio. Ndio rais wa nchi yetu.
Ndio rais wa taifa la Kenya. There's a press conference ambayo ilifanya I think 3 days ago.
Naam. Naam.
Na ukawa unasema kwamba you know what, viva Ruto viva.
Ndio.
Viva Raila viva.
Naam.
The same person who told us Ruto must go, the same person telling us viva, viva Ruto.
Is the same person who's saying now viva.
Viva Ruto.
Ndio.
What are you telling us, Kasmuel?
Press conference hiyo niliifanya nikisema kwamba naunga MOU waliotia sahihi Ijumaa iliyopita. Katika 10 points agenda ambayo wali outline hapo ni the exact things ambazo tulikuwa tunasema tukiwa pale katika streets.
All right.
Tulipokuwa katika maandamano tulikuwa tunasema tunataka the war on graft. Tunataka vijana wawe na meaningful inclusion in governance and public life.
Okay.
Tunataka kwamba kuwe na economic investment katika vijana. Tunataka kuwe na chapter 6 ya katiba,
Yeah. Yeah.
Ndio.
leadership and integrity iwe hivyo.
Integrity. Yeah, ya kuassemble and peaceful to
Point, naam, peaceful right to assemble and
Yeah.
yeah.
to protest, protection of the sovereignty of the Kenyan people, auditing of our national debt, kuna ni kipengele kipi tena na kosa, accountability and prudent and judicious use of our resources, fight against corruption iwe, alafu implementation of the NADCO report.
Yes. Fighting corruption. Yes.
Katika MOU hiyo 9 out of 10 ni mambo ambayo tulikuwa tunasema tukiwa katika maandamano. Sasa mimi nitakosaje kuunga party leader wangu kama anasema exactly vitu nilivyokuwa nafanya? Kwa sababu sasa hivi katika MOU hiyo, if at all tutaweza kuiconvince serikali itekeleze mambo hayo, sitahitaji kuona hata kamaradi wangu mmoja akifa, kwa sababu vijana waliuawa.
Ndio.
Na sasa kuna watu ambao wanafikiria mageuzi na mapinduzi ni kupeleka watoto wa maskini katika street. Sasa unapata kwamba mimi nikienda kwa street ndio naweza uawa, lakini sasa hivi nimepata notoriety fulani ambayo sasa, lakini nikienda na rafiki yangu ambaye ana dreadlocks, huyo hata kama amesoma kunishinda, watampiga risasi kwa sababu watamprofile na wafanye stereotyping.
Yeah.
Watu wengine ambao wanashinda wakisema oh, leo Ruto must go now, lazima aende, hawatokei maandamano. Hayo maandamano wanataka yapangwe, watu wengine ndio waende, sisi tutoe maisha yetu. Nikisema kwamba, kwa sababu nilisema katika studio hii ya kwamba hakuna maandamano mengine yatakayofanywa kuhusu haya masuala ya serikali kama hatutatokea sisi sote, na mtaacha kuzungumza. Nikawaambia kina Miguna au kina Gaitho, kina nani hao, kina watu ambao, kina Kimuzi ambao wako katika nchi za mbali na wanataka sisi tuwe katika kipaumbele, tuende kuyatoa maisha yetu.
Ndio.
Nilipotoa hiyo presa nikisema viva, ni kwamba na lazima pia tuelewe tukisema kwamba tulichokuwa tukipigana nazo tulikuwa tunasema ni Rutoism.
Yeah.
Hata wewe ukiwekwa kuwa rais sasa hivi, Mambo yasipobadilika, bado watu watasema you must go.
Yeah.
Hata nikiwekwa kuwa rais sasa hivi, tuseme kwamba tuliweza kumtimua Ruto, Rais Ruto, na sasa tumepata rais mpya, bado tungekuwa na ushuru, kutoza ushuru ya juu, bado deni letu lingekuwa juu, bado watu wangekuwa, yani ya disgruntlement ambayo tulikuwa nayo bado ingebakia.
Alright.
Sasa tumefika katika position ambayo naona kwamba we have a way of doing it peacefully, kwa sababu huwezi sema kuna watu ambao hawawezi niongelesha kwa sababu hawako wanapiga maandamano.
Okay.
Walikuwa wanakuja, wanakaa huko, wanaketi katika mahoteli, kisha wanatoka wanakuja kupiga presa, ama wanakuja wamefunika sura, huwezi nyuso zao huwezi jua ni nani. Sasa mimi nikasema mimi nilijitolea, nilitoa mhanga, maisha yangu niliyaweka pale mbele.
Ndio.
Sasa nimesema kama nimeifanya hapo awali naweza ifanya tena, lakini kwa sasa nachagua kuifanya katika njia na miundo msingi ya amani.
Hivi umeongelea maandamano kuweka maisha yako kwa katika taabani.
Naam.
Hivi majuzi kulikuwa na vijana ambao maisha yao yalikuwa taabani Roysambu pale. Ni vijana na walienda kanisani pale kupinga masuala yote ya Rais William Samoei Ruto kutoa michango ya hela kubwa. Na kwa muda sasa tumekuwa na miezi miwili iliyopita ulikuwa Eldoret na rais na umekuwa ukizuru naye minne Eldoret pale.
Miezi 4. Naam. 4 au 3 ndio.
Minne mitatu ulikuwa Eldoret pale.
Naam.
Kufikia sasa maoni yako ni gani? Je, hasira ile ambayo vijana waliokuwa nayo kwa shughuli ambayo rais alikuwa anafanya pale kanisani, wewe kama kijana wenzao unaweza ukaisemea vipi?
Hasira hiyo ni founded kwa sababu vijana hawana kazi. Vijana wengi ukiwaona, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana shida na wewe kutoa zaka na sadaka na waweza toa amount yoyote ile, lakini kama vijana wamekuwa wakisema, na hata ukiangalia katika 10 point agenda tumesema mambo kama hayo, prudent use and judicious use of resources. Hata rafiki yangu ambaye nilimwona alikuwa anafanya kazi katika serikali alikuwa anauliza ni biashara gani hii ambayo inafanyika ambayo ya kuruhusu kutoa milioni 20, milioni 40 katika nafasi muda wa wiki 2. Hasira hiyo iko founded, lakini siwezi mambo ya rais siwezi kuyazungumzia kabisa kwa sababu mimi siko katika chama cha rais. Mimi niko katika chama cha ODM. Naweza sema kwamba kama vijana walikuwa na amani, kumbuka the peaceful right to assembly na protest iko katika hiyo 10 point agenda MOU ambayo ODM ilitia sahihi,
Na walikiuka as early as last week on Sunday.
na ndio tunasema na unaposikia hata katika presa niliyotoa, kwa sababu nilitoa presa Saturday, nikasema kwamba tutaanza kumonitor kama results hizi zitakuwepo, kama hii MOU ni binding tutaanza kuiangalia kesho. Ndio nilisema katika hiyo presa hiyo, nikasema kwamba kesho naarifiwa kwamba kuna vijana ambao wanapanga kuenda katika kufanya a peaceful assembly pale Roysambu. Tutaanza kuangalia kama mnaonyesha goodwill, kwa sababu kila mtu aliyekuwa pale KICC ulisikia.
Did they show the goodwill according to you?
Ah, hapana, hawakuonyesha goodwill.
Hawakuonyesha goodwill.
There is still a lot of work that needs to be done around hiyo area ya justice, area ya police brutality and police force.
So vile ulivyoisema ni Rutoism, vile umeisema bado inaendelea kufikia sasa.
Uhuru. Naam, Rutoism hiyo, kwa sababu nasema kuna chembe chembe ambazo bado zaendelea na kuna mambo ambayo naona kwamba yanaweza kuwa better. Kumbuka katika dispensation hii nilipo hapa nilipo sasa, it's the beginning of the process. Mkataba huo tuliutia sahihi Ijumaa. Leo ni Juma.